Ya kujifunza maneno ya Baba yetu wa mbinguni tena. Nawaalika sana watu wa mahali pote, wa dini zote, yamkini unasikia hii sauti, na mimi naitwa John Sokoine, na yamkini utakapokuwa unasikiliza sauti hii upo na swali, na kukaribisha hapo, utakuja kuuliza swali, matukio yanayohusiana na siku za mwisho, mambo yanayohusiana na dini, kuhusiana na usalama wa mioyo yetu, maswali yanayohusiana na hayo, nawakaribisha sana katika kujifunza hapa. Na labda nianze, tunaomba Ezekieli sura ya 7 mwalimu. Ezekieli sura ya 7. Nawakaribisha hapa wapendwa katika kujifunza maneno ya Baba yetu wa mbinguni, na yamkini upo na swali na huwa unatusikiliza hapa siku zote. Sisi tunatoa uhuru wa wewe kuuliza swali, usiogope. Usiogope kabisa. Hapa pembeni yangu kuna viti, kwa hivyo unaweza ukaja ukaketi ukauliza na swali lako, mambo yakawa yanakwenda vizuri. Ezekieli sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje katika kitabu cha Ezekieli 7:1? Kuna mambo muhimu sana ambayo tumeelekezwa katika kipindi hiki cha siku za mwisho, kipindi hiki cha lala salama. Dunia inakwenda sasa kuisha, muda mfupi. Muda mfupi ambao tunaishi mimi na wewe, yamkini umewekwa kwa wakati huu kuweza kusikiliza maneno haya sasa hivi. Kwa hivyo ninakuomba sana utege sikio lako uyasikilize haya, kwa sababu ni wakati wa mwisho. Nisomee hapo.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Ehe. Ezekieli 7:1, neno la Bwana likanijia na kusema, wewe mwanadamu,
na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi, nchi ya Israeli, ni mwisho,
Ehe. Eh. Mwisho, ni mwisho,
ni mwisho, umezijia pembe nne za nchi.
Mwisho umekuja duniani. Endelea.
Endelea kusema mwalimu.
Ehe.
Umezijia pembe nne za nchi.
Safi.
Sasa mwisho huo, unakupata.
Mwisho huo Nisikilize mama yangu na baba yangu ambaye unanisikiliza hapa sasa hivi. Huo mwisho unakuja ukupate wewe. Endelea.
Utakupata wewe.
Ehe.
Mwisho nami nitakuletea hasira yangu.
Endelea.
Nitakuhukumu sawasawa na njia zako.
Safi.
Nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitaachilia.
Soma 10.
10 nasema.
Ehe.
Angalia siku hiyo.
Angalia siku hiyo.
Angalia inakuja.
Angalia siku hiyo, siku ya mwisho inakuja.
Angalia ajali yako imetokea.
Angalia ajali yako imetokea.
Wimbo imechanua.
12.
12 nasema.
Ezekieli 7:12.
Majira yamewadia.
Majira yamewadia.
Siku ile inakaribia.
Siku ile ya mwisho inakaribia.
Huyo anunuaye, asifurahi, wala asihuzunike auzaye.
wewe ambaye unanunua, usije ukafurahi, yule Kwa hivyo ujumbe wa mwisho ni kwa wanadamu wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wafanyabiashara na ambao wafanye biashara. Huo mwisho unakuja. Na unisikilize kwa makini. Hapa duniani tuko na mashindano, tunashindana na shetani. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho shetani hataki wewe ukijue. Ni kitu gani sasa? Ni kitu gani ambacho shetani hataki wewe ukijue tukiwa tunaelekea kuomba sasa? Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 12. Hichi ndicho kitu ambacho shetani hataki wewe uweze kukijua. Hebu anzia Ufunuo 12:7.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa kuna vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake.
Ehe. Huyo Yesu pamoja na malaika zake
wakashindana na yule joka.
Ehe.
Wakapigana na yule joka.
Safi.
Yule joka naye akapigana pamoja nao.
Ehe.
Na malaika zake pamoja naye.
Kumbe vita ambayo tunashindana mimi na wewe na shetani sasa hivi hatuanzi sisi, ilishaanza zamani. Endelea.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Safi.
Nao hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ehe.
Yule joka akatupwa.
Nani?
Yule mkubwa.
Jina lake?
Nyoka wa zamani. Aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ehe. Umesikia? Akatupwa mpaka wapi?
Akatupwa mpaka nchi.
Wewe unaambiwa sasa hivi shetani yupo kuzimu huko anachomeka moto. Shetani yupo hapa hapa duniani. Endelea.
Anasema aya yake ni ya 9.
Ehe.
Yule joka akatupwa yule mkubwa.
Yule joka akatupwa yule mkubwa.
Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ehe.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Anawasaidia kwenda mbinguni.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Ehe.
Akatupwa hata nchi.
Na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Nisikilize, shetani na malaika zake waovu wako hapa. Sasa kuna kitu ambacho shetani atamani wewe uweze kujua, na hicho kitu ndicho ambacho mtumishi atakuja kuzungumza na nyie hapa 12 hapo tukiwa tunaenda kuomba.
Wacha tusome.
Ehe.
Biblia inasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Eh. Kwa hiyo ehe, Ole.
Ole wa nchi na bahari.
Hamna, sisi tunasherehekea.
Hapana.
Ehe.
Ole wa nchi na bahari.
Hamna, sisi kwetu kila siku ni sikukuu.
Hapana.
Ehe.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa nini? Yule ehe, akiwa akifanyaje? Eh. Sasa ibilisi shetani anajua na wakati mchache. Vipi mimi na wewe tupige magoti tuombe.
Nakuona mama Kichanga, ujambo?
Sijambo, za biashara ndugu yangu.
Ajambo Kichanga hapo.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni mwema sana. Tunakushukuru pia kwa kuweza kutulinda na kutuwezesha. Tumekuja kusema na watoto wako hapa, wasaidie waweze kufahamu kwamba wakati ni mchache, lakini mtoto wako mwingine ambaye anakuja kusema na wao wakati huu, uwe pamoja naye, uweze kumlinda mapepo mabaya, shetani aweze kushindwa, na ukweli wako uweze kusimama daima. Ndivyo tunavyokuomba tukiamini katika wewe, hakuna linaloshindikana. Mfalme wa amani, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Amina. Sasa wakati huu nakwenda kumkaribisha mtumishi, na hivyo naomba watu wote muweze kutega masikio, na nikiwa namkaribisha wacha nimkaribishe na andiko moja, Isaya 42:22.
Isaya, kitabu ni cha nabii Isaya.
Isaya, sikiliza kwa makini, Isaya 42 mstari wa 22.
Mwalimu niko.
Na ninawaalika mtu yote ukiwa una swali, siku ya ibada ni siku gani? 666 ni nini? Njoo hapa uje tu uulize. Kunena kwa lugha kunaruhusiwa, hakuruhusiwi? Uje hapa.
Anasema mwalimu, hii mzuri sana, lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Ehe. Lakini ehe, unaweza ukawa uko hapa na umeibiwa kitambo na usijue. Ehe,
Watu hawa ni watu waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wametekwa, ehe, endelee. Safi. Kumbe kunawezekana tupo hapa ni wafungwa bila kujua na tumevaa sare za kawaida eh? Ehe,
wala hapana aokoaye.
safi.
Wamekuwa mateka, wala asemaye hakuna asemaye rudisha.
Halali wa nani? Ehe.
Ni nani miongoni mwenu
Swali la msingi ni nani miongoni mwenu,
atakayetega sikio,
ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake,
atakayetega sikio lake kusikiliza hayo?
atakayetega sikio lake kusikiliza haya maneno kwa ajili ya wakati gani?
Mwalimu, si yeye Bwana.
Kwa ajili ya wakati unaokuja. Ni nani ambaye atakayetega masikio yake kwa ajili ya kusikiliza maneno haya kwa ajili ya wakati unaokuja? Mwisho wa dunia umefika. Mwalimu, karibu. Karibu sana.
Haya, asante sana mwalimu kwa utangulizi huo,
Naam, ndio,
lakini pia asante kwa sababu ya ombi ambalo umeweza kulitoa.
safi,
Naomba uungane nami tumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia ili tuweze kunena na wakazi wa Vwawa.
ndio,
Na ndugu yangu, wewe unayesikia sauti hii mahali popote, ninakukaribisha sana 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 katika kuweza kusikia maneno ambayo tumekuja nayo. Kwa nini uje wewe usikie? Ninaomba msomaji anipatie kitabu cha Wathesalonike ni wa kwanza, sura yake ni ya 2, aya yake ni ya 3.
nipo. Safi, ndio, ndio. Wathesalonike wa kwanza,
Sura yake ni ya 2. Naomba mwalimu aya yake ni ya 3, twende.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili.
Aya yake ni ya 3, twende.
Wacha nifike hapo.
Ndugu zangu wakazi wa Vwawa, mahali popote unaposikia sauti hii, nataka nikuhakikishie kitu kimoja ambacho ni ukweli. Mungu ametupatia ujumbe Wa unaookoa kwa wale ambao wamezamiria kwenda mbinguni. Na ujumbe huo tumekuja nao. Ujumbe huo tumeagizwa tuseme hivi. Nisomee mwalimu.
Wathesalonike wa kwanza 2:3 Biblia inasema hivi.
Kwa maana, ndugu zangu,
Kwa maana, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu,
maonyo tuliyokuja nayo sio maonyo ya uharibifu. Maonyo tuliyokuja nayo sio ya nini?
Wala ya uchafu.
Sio ya uchafu. Twende.
Endelea kwa kusema hivi, Wala ya hila, Bali.
Twende mwalimu. Wala wala ya hila. Kwa hiyo tumepewa maneno sio ya uchafu, sio ya ukosefu, sio ya hila, bali.
Anaendelea kwa kusema hivi, anasema hivi, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Tuendelee kusema. Tembea mwalimu. Bali ni Mungu ndugu zangu ametupatia kibali tuweze kusema na nyinyi.
tumewekewa amana ya Injili.
Tuwekewe amana Injili.
Ndivyo tunenavyo,
Hivi ndivyo tunavyonena.
si kama wapendezao wanadamu,
Kiukweli ndugu zangu, hatuko hapa ili tuweze kupendeza wanadamu, hapana.
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Bali Kwa hiyo tunakusudia tu kumpendeza Mungu anayetupima mioyo yetu, kwa sababu yeye ndiye alitutuma twende ulimwenguni mote tukaweze kuitangaza habari hii. Sasa msomaji, na kama maonyo yetu siyo ya ukosefu, siyo ya hila, ninaomba yeyote atakayesikia usije ukaninukuu vibaya.
Ndipo
Siko hapa ndugu yangu kuweza kukashifu dini ya mtu wala kukashifu wewe umefanyeje, hapana. Hiyo sio lengo langu kwa kweli. Mungu aniokoe katika hilo, maana sijaja kwa kusudi hilo. Sasa nimekuja kwa ajili ya nini, msomaji?
Ndipo Anaendelea kusema katika Wathesalonike, anaendelea kwa kusema hivi, anasema hivi, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Maliza, tuendelee. Maana tumeendelea kuwa na maneno ndiyo, lakini maneno yetu zingatia yafuatayo. Sitakuja kukukashifu, ni kweli. Sitakuja kusema ni nini, sijui umekuwaje, dhehebu, kabila, mimi sihusiki na hayo. Lakini nataka nikwambie Mungu ametupa ujumbe kwa ajili ya wakati huu, na neno lake linasemaje? Hatuna maneno ya kujipendekeza. Hapo pia sitajipendekeza kwako. Twende.
Anasema hivi, anasema hivi, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote.
Ndio.
Anasema kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Kama mjuavyo, ndugu zangu, hatuna maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Mungu, Mungu Mungu ni shahidi,
Mungu wetu aliyetutuma ni nani? Ni shahidi wetu katika hili. Sasa tumeambiwa tuje tutangaze nini, msomaji?
Ndipo
Naomba Marko 1:15. Sasa hapa ninaomba kila mtu sasa anisikilize.
Marko 1:15.
Na ninaomba unisikilize tena kwa bidii, kwa sababu ujumbe huu unaweza ukawa uko kinyume na namna ambavyo umezoea. Sasa unisikilize kwa makini, usije ukasema nimekutukana. Naomba nisomee hilo andiko, Marko 1:18. Na msomaji, nikuombe kitu kimoja msomaji.
Biblia inasema,
Ninakuomba usome bila kuongeza, bila kupunguza. We soma hivyo hivyo. Twende tuanze sasa.
Marko 1:15 Biblia inasema hivi, akisema wakati umetimia
Twende tusome. Sasa ndugu zangu, maneno ya Mungu yanasema hivi: wakati umetimia
na ufalme wa Mungu
na ufalme wa Mungu umekaribia.
umekaribia, Tubuni, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Nini? Nini? Rudia tena.
Tubuni, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Nini? Tumeitwa kuwaita watu watubu kisha waamini Injili. Na kwa nini tunawaita watu watubu? Msomaji, Huwezi ukawaambia watu watubu kama hawana dhambi.
Nipo. Ndio.
Huwezi ukawaambia watu watubu kama hawana dhambi. Hapana. Ndiyo maana Mungu anatuagiza tuseme hivi, msomaji, Isaya 58:1.
Nipo.
Kwa hiyo ujumbe tunaambiwa tutangaze ya kwamba wakati, ndugu zangu, umewadia na ufalume wa Mungu umekaribia, mwisho wa ulimwengu huu umekaribia. Wacha niseme, nionekane nitakavyoonekana sawa, nikionekana kama nimekosa kazi sawa, nikionekana kama sina kazi yote ni sawa, nikionekana kama ni mtu ambaye anapayuka payuka, wacha iwe sawa, nimekubali vyote, lakini naomba hilo andiko sasa.
Isaya 58:1. Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi: piga kelele,
Ndiyo, nimeagizwa nipige kelele,
piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu
nisiache. Kama nifanyeje? Niwahubiri watu wa Mungu, niwahubiri watu wa Mungu, niwahubiri watu wa Mungu.
kosa lao, kosa lao, kosa lao.
Alafu
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
nini? Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Mungu na unanisikiliza, Mungu wako anajua wewe una dhambi. Mungu wangu anajua mimi nina dhambi. Sasa amenituma niweze kusema makosa ili watu wa Mungu watubu na wabadilike. Lakini pia msomaji, najua kuna wengine nao watakataa, maana mbinguni hawaingii wote na jehanamu hawaendi wote.
Nipo.
Sasa naomba Luka 13:1 kwa ajili ya wale ambao watatubu na kwa ajili ya wale ambao hawatatubu. Luka 13:1, twende.
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi:
Ni wito wa kutubu ndugu zangu, ni wito wa kusafisha maisha yako, ni wito wa kuachana na dhambi, ni wito wa kuwaita watu kuweza kutega sikio kwa ajili ya kile ambacho kinakuja mbele yako. Kila mmoja anayenisikiliza na kuomba, tafadhali piga fikra mbele yako, ujue ya kwamba hivi njia hii ninayoiendea, maisha haya ninayoyaendea, je, mwisho wake utakuwa ni nini? Hiyo ndiyo nataka uisikie. Naomba unisomee.
Luka 13:1 pumzi ya Mungu inasema hivi:
Ni nini hatima ya njia zako? Ni nini hatima ya tabia yako? Ni nini hatima ya dini yako? Maana unaweza kuwa ndani ya dini na ukapotelea kwenye dini. Naomba hilo andiko kwanza.
Na wakati huo huo walikuwepo watu
Na wakati huo huo walikuwepo watu
waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao.
Ehe. Nani? Twende.
Anaendelea kwa kusema, akawajibu akawaambia,
Nini? Sasa sikiliza jibu la Yesu, anasema, anasemaje?
Je, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
Je, je, unadhani ya kwamba Wagalilaya hao?
walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote?
Na mimi nakuuliza hivi, unafikiri watu wa kipindi cha gharika walikuwa na dhambi kuliko siku ya leo? Ama unafikiri watu wa kipindi cha Sodoma na Gomora walioteketea kwa moto wa milele, unafikiri walikuwa na dhambi kuliko dunia hii unayoishi kwayo? Unafikiri wao ni waovu kuliko mimi na wewe? Lakini Biblia inasemaje? Soma andiko.
Anaendelea kwa kusema hivi, anasema, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
Je, unadhani ya kwamba Wagalilaya hao?
walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo?
Twende. Ndio.
Nawaambia,
Yesu anasema nawaambia nini?
nawaambia, sivyo, lakini msipotubu
Sivyo. Lakini ndugu zangu wanavawa, msipotubu, nisipotubu, nisipotubu, usipotubu, wewe na wewe utaangamia.
ninyi nanyi mtaangamia,
Huo ni ukweli.
mtaangamia vivyo hivyo.
Tena mtaangamia vivyo hivyo. Msomaji, kwa nini nasema hivyo?
Nipo.
Naomba Isaya 24 aya yake ni ya 4. Na hapo ndipo ninaanzia.
Isaya.
Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili.
Na kwa wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, jina la chaneli yetu inaitwa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Tubuni na Kuiamini Injili TV. Ukiingia kama wewe una simu kubwa, ingia kwa YouTube, andika Tubuni na Kuiamini Injili TV, utapatana na masomo haya ambayo tunafundisha. Msomaji, naomba kitabu cha Isaya 24:4.
Nipo.
Sikia Biblia inasema nini?
Biblia inasema hivi.
Siuanzie 3.
Biblia inasema hivi.
Ehe.
Dunia hii,
Dunia hii ndugu zangu mlionayo, dunia hii, dunia hii
dunia hii, dunia hii itafanywa tupu kabisa
itafanywa tupu kabisa,
na kuharibiwa kabisa,
na dunia hii itaharibiwa kabisa.
maana
Maana nani?
Bwana amenena neno hilo.
Bwana amenena neno hilo. Kwa hiyo Bwana amenena neno hilo. Hapana, wewe ni ndugu yangu, njoo tusalimiane. Huyu ndugu yangu tumezaliwa kijiji kimoja nyumbani kabisa. Asante sana. Nimepatana na ndugu yangu tumezaliwa kijiji kimoja kule Mwanza. Sasa ndio maana nimeona nitulie kidogo. Sasa msomaji, dunia hii itafanywa tupu kabisa. Sawa eh?
Ndio.
Maana kinywa cha Bwana ndicho kimenena hayo, sio mimi ndo nanena hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ukweli usiopingika ya kwamba dunia unayoiona hii, ipo siku itakoma kabisa na itateketea. Hiyo kwanza ujue. Lakini kwa nini iteketee? Msomaji, naomba fungu la 18, 17, 18 na 19.
Nipo.
Tuanzie hapo.
Anasema hivi.
Twende hapo. 17, 18, 19. Kwa nini hii dunia iteketee? Kwa nini? Na itafanywa tupu kweli. Na hapa nataka nizungumzie kitu ambacho hakina dini. Yaani hapa sizungumzii dini yako, sizungumzii dhehebu yako, sizungumzii ukabila wako wala utaifa. Nazungumzia kitu ambacho ni uhalisia ya kwamba mwisho wa dunia hii, mwisho wa dunia unayoikalia, ndugu zangu, umewadia. Tubu na kuiamini Injili. Naomba hiyo andiko.
Anasema hivi. Hofu, Hofu.
Hofu 17.
Na shimo na mtego vi juu yako.
Twende.
Mwenye kukaa duniani.
Wewe mwenye kukaa duniani, hofu inakuja juu yako.
Anasema hivi.
Na leo hii ndugu zangu, yako mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu yanatia hofu mioyo ya wote. Na wakati huu wa sasa, ndugu zangu, ni wakati wa hamasa kubwa kwa wote watu walio na uhai, watawala wote, viongozi wote, watu wakuu na wenye masikini kwa matajiri, watu wa aina yoyote wana shauku juu ya mambo yanayokuja duniani. Na wakati mwingine wanatazama mbele, wanaona hofu kwa sababu wanaona dunia ikienda kuangamia. Wanaangalia, wanagundua ya kwamba yako mambo yanakuja, liko jambo linakuja, dunia hii itafanywa tupu. Na wakati mwingine watu wanakuwa na hofu hata ya kile kinachokuja, wanakuwa na hofu. Na ninajua ya kwamba huenda na wewe ukawa ni miongoni. Na ninaomba tafadhali, kama kuna mtu hautanielewa huko, ninakuomba uje ukae hapa, kuna viti nitakupa ukae na uniulize swali na usiniogope. Ninakuomba usiogope, njoo utakuja kuniuliza swali hapa. Kila mtu ana hofu, na ndio maana Biblia inasema hofu inakujia wewe unayekaa duniani. Twende usikie.
Anaendelea kwa kusema hivi.
Ehe.
Itakuwa kila akimbiaye sauti,
Itakuwa kila akimbiaye sauti,
sauti ya hofu ataanguka katika shimo,
kila anayekimbia sauti ya hofu anaenda kuanguka Shimoni. Twende.
Na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego.
Hey! Kila anayepanda kutoka shimoni naye atanaswa na mtego. Maliza.
Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika.
Kwa maana hey! Twende msomaji. Twende msomaji.
Dunia, dunia kuvunjika,
Dunia, dunia hii, dunia hii jamani, dunia hii, ole wa ulimwengu, ole wa mwanadamu, ole wa yeyote ambaye hatatubu, ole. Maana ni heri mtu huyo asingezaliwa. Ole, yaani ni heri mtu huyo asingezaliwa. Ndugu zangu, mwisho unakuja, mwisho unakuja. Maliza msomaji, twende tusome hiyo andiko.
dunia inavunjika,
Irudie. Dunia ndugu zangu inavunjika, kuvunjika, dunia imevunjika mno.
inavunjika sana. Dunia, dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia, dunia kupasuka, imepasuka sana ndugu zangu.
Dunia kutikisika,
Dunia kama ni kutikisika,
imetikisika sana.
imetikisika sana ndugu zangu.
Dunia inalewalewa,
Dunia kama ni kulewalewa,
inalewalewa kama mlevi,
imelewalewa kama mlevi ndugu zangu.
nayo nayo inawayawaya kama machela,
Nayo nini? Dunia iko katika kuwayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake.
Lakini dunia hii nataka niwaambie, ndio maana nawaambia kutubu. Anasema mzigo wa dhambi za dunia hii, mzigo wa dhambi za dunia hii, dunia hii imelemewa na mzigo wa dhambi. Na hii dunia iliyolemewa na mzigo wa dhambi, dhambi ndugu zangu hazipo kwenye miti, dhambi ndugu zangu hazipo kwenye mimea, dhambi ndugu zangu haziko angani, dhambi ziko ndani ya mioyo ya wanadamu. Maliza hiyo.
Anasema hivi,
Dhambi ziko ndani ya mioyo ya wanadamu. Naomba unisomee hiyo.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Na mzigo wa dhambi dunia hii utailemea, nayo dunia,
nayo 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 itaanguka,
dunia hii ndugu zangu inaenda kuanguka kabisa,
wala haitainuka tena.
na haitakuja kuinuka tena, haitakuja kuinuka tena. Mimi nakwambia ukweli, wacha muweke matamasha leo, wacha muweke starehe leo, wacha muweke maisha mnayoyaona leo ni sawa, lakini Biblia imesema mwisho unakuja. Wenye kufanya biashara fanyeni sana, mwenye kufanya chochote fanyeni sana, lakini niwaambie pia, maisha yote mnayoyaongoza ndugu zangu, maisha mnayoyaendesha, nataka niwaambie kwanza, kuna kitu kimoja ambacho Biblia inasema. Msomaji, Wacha nimalize kidogo kwa wafanyabiashara sasa niende.
Na
Kwa nini kwanza tumalize hii? Kwa nini kwanza dunia mzigo wa dhambi umeilemea? Kwani hii dhambi duniani inakaa wapi? Iko Marekani ama iko Washington au iko wapi? Iko China? Dhambi iko wapi? Msomaji, soma 3 na 4 hapo hapo Isaya
Isaya 3:4 inasema hivi,
24, 4, 5 na 6, twende.
anasema hivi, dunia dunia inaomboleza.
Ehe. Dunia hii nini? Jamani, ole wa dunia, ole wa nchi, ole wa bahari, ole wa kila mwanadamu, kwa maana mwisho wa kila mwenye mwili unakuja. Ole, ole kwa yule ambaye hatasikia sauti ya wito, ole ambaye ataendelea kukanyaga sheria ya Mungu. Naomba unisomee hiyo mwalimu.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Dunia hii ndugu zangu inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu,
Aya, sijakwambia hiyo, nimesema 4 na 5. Isaya 24 aya yake ni ya 4 na 5, nipatie hiyo msomaji.
dunia inaomboleza, inazimia.
Dunia hii ndugu zangu inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu unazoofika, unazimia.
Ndiyo,
Watu wakuu wa dunia wanazoofika.
twende tena tena, sikia hii.
Tena tena tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Akina nani wametia unajisi dunia?
watu wanaoikaa.
Rudia tena.
Tena tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia, dunia imetiwa unajisi na mbuzi,
kwa watu wanaoikaa, wanadamu, Wanadamu.
magari, matikiti maji, Katika ulimwengu huu vitu vingine vyote havina hatia mbele za Mungu. Mungu anasema waliotia unajisi dunia hii ni wanadamu. Sasa swali, wanadamu walifanya nini? Msomaji, endelea kusoma hapo.
Anasema hivi tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana
kwa maana wameziasi sheria, wameziasi sheria,
ati kumbe wanadamu wamefanya nini?
wameasi sheria, wameasi sheria,
Wamefanya nini? Wanadamu wametia unajisi dunia kwa sababu wamefanya nini?
wameziasi sheria,
Wameziasi sheria za Mungu,
wameibadili amri,
wamebadili amri za Mungu,
wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la milele. Sasa msomaji, walipovunja amri za Mungu, Mungu akatangaza nini?
Naam,
Na Mungu anatangaza nini kwa wale wanaovunja sheria za Mungu? Msomaji, naomba Zaburi 119 aya ya 126.
naam, Zaburi
Wanadamu wametia unajisi dunia. Mimi nikikuwa, nimekuwa, nimeishi hapa duniani, tulikuwa hata huko nilikokuwa mimi kiukweli, tulikuwa hatuogopani kama jinsi ambavyo wanadamu leo wanaogopana. Wanadamu wametia unajisi, na mpaka kuna misemo duniani kwamba bora ukutane na mnyama kuliko binadamu, maana wanadamu wanaua wenzao, wanadamu wanawaibia wenzao, wanadamu ni kuzini, kuzini wanazini, ni kuiba wanaiba, ni uongo, ni wasema uongo. Wamelivunja agano la milele, wakavunja amri za Mungu. Msomaji, Mungu alisema nini tangu wanadamu walipoendelea kuvunja sheria yake?
nipo.
Twende tusome.
Wakati umewadia,
Wakati umewadia
Bwana atende kazi,
Bwana aweze kutenda kazi, kwa kuwa
kwa kuwa wameitangua sheria yako.
wameitangua sheria ya Mungu. Sasa msikilizaji, Bwana anasema ni wakati wake yeye atende kazi, kwa sababu wanadamu wamevunja sheria yake. Sasa wacha nikupeleke kwenye sheria za Mungu, maana mbinguni wanaoingia ni wale ambao wanashika sheria ya Mungu. Msomaji, ninaomba kwanza tuulize Yesu, mtu akishika amri zake utampa nini?
Ndipo
Naomba 19:17 kitabu cha Mathayo.
19:17 Mathayo
Mtu yeyote anayevunja amri za Mungu mbinguni, wewe ngoja utasikia hapo.
anasema hivi:
Kuna mtu ataingia mbinguni. Twende usikie.
na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Tazama. Akamwambia Yesu, Mwalimu, nini? Nitende jambo gani nzuri
ili nipate uzima wa milele?"
ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, "Kwani kuniuliza habari ya wema?
Kwani kuniuliza habari za wema?
Aliye mwema ni mmoja, aliye mwema ni mmoja,
Ati maliza. Nini?
lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Nini? Ukitaka kuingia katika uzima,
lakini ukitaka kuingia katika uzima,
ukitaka kuingia katika uzima,
zishike amri, zishike amri, zishike amri,
tufanye nini? Tufanye nini? Tukikataa,
haupati uzima wa milele.
anayekataa amri za Mungu hawezi kuingia katika uzima wa milele. Maana Biblia inasema ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Msomaji, lazima tuangalie amri za Mungu ni zipi.
Nipo.
Kutoka 20:3, twende tuanzie hapo.
Kutoka 23.
Amri ya kwanza, wanadamu wameleta mwisho kabla ya wakati, huenda tungeendelea kupewa. Unajua msomaji, Mungu ametupa rehema kwa miaka mingi.
Naam,
Wanadamu wameendelea kukanyaga sheria zake, wameendelea kukanyaga amri zake, wamevunja amri na wote, kila mmoja kwa mamlaka yake waliopewa hapa duniani kwa wanadamu wenzao, na wengine huenda kwa biashara zake.
Ndo zinasababisha avunje amri. Wengine ndoa, mwingine sijui ni nini, kila mmoja, mwingine mzazi, mwingine baba yangu, mwingine mke wangu, ndo anasababisha. Sababu ni nyingi zisizoeleweka. Sasa swali, sikia hii. Hebu ninaomba amri ya kwanza kwanza tuiweke wazi. Sikia.
Kutoka 23.
Yeyote anayevunja amri hii ya kwanza, tunaanza na ya kwanza, tutafika huko mbele kama Mungu akitujalia. Twende tusome.
Biblia inasema hivi.
Mwisho unakuja ndugu zangu, hakikisheni cha kwanza, shika amri za Mungu. Twende usikie.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kutoka 23 Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila yeye. Kwa hiyo mwanadamu yeyote mwenye kuwa na miungu mingine ila pasipo Mungu wa mbinguni, huyo anaabudu miungu. Msomaji, Galatia 4:8.
Nipo.
Galatia 4:8. Mwanadamu yeyote anayevunja amri za Mungu, mwisho unakuja, mwisho unakuja. Na amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Naomba hiyo andiko.
Wagalatia 4:8 nasema hivi. Lakini wakati
Na wakati ule, na wakati ule,
ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu,
wakati hamkumjua Mungu
mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu.
nini? Kwa asili sio miungu. Kwa hiyo mtu asipoabudu Mungu wa mbinguni anaenda kuabudu miungu, anaenda kuabudu miungu. Sasa msomaji, nataka niwaambie kitu kimoja kwanza.
Nipo.
Mungu wa Biblia, ndugu zangu, ni Mungu ambaye hafahamiki leo. Ni kama Mungu mgeni kwa watu. Watu wameenda makanisani, watu wameenda kwenye dini mbalimbali, lakini Mungu anayeabudiwa wengi hawamjui. Wengi hawamjui. Na nikwambie ukweli, kama unaenda dhehebu yoyote, dini yoyote, na ukawa na fundisho la Mungu linaitwa Utatu Mtakatifu, fundisho hiyo halipo kwenye Biblia. Maana yake umewekwa katika madhehebu na unaabudu Mungu asiyejulikana. Msomaji, lazima tuulize kwanza, Mungu wa Biblia yeye anaitwa namna gani?
Nipo.
Mungu wa Biblia yuko namna gani? Ama Mungu ni nini? Yaani ni kusemaje? Biblia ina imani moja. Hiyo imani ni kusema nini? Msomaji, naomba Torati 6:4.
Nipo.
Mungu wa Biblia, Torati 6:4 nipatie.
Torati 6.
Chapu chapu mwalimu.
Anasema hivi, sikiza, sikiza, ee Israeli, Bwana, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiliza. Israeli. Wewe mwanadamu sikiliza. Bwana ni nini? Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Mungu huyo ni mmoja. Saa hii ukienda kwa watu wa madhehebu wamebadilisha. Watu wa madhehebu wamebadilisha. Mimi sitaji ni yako ni gani, wewe utajua mwenyewe. Lakini kama unaabudu Mungu anaitwa Utatu Mtakatifu, kwa Biblia hakuna. Kwa Biblia hakuna. Anzia hapa kutunga. Tena uache kabisa hiyo fundisho. Bwana Mungu ni mmoja. Saa hii watu wanaambiwa Mungu ana nafsi tatu. Kuna watu wanafundishwa makanisani Mungu ana nafsi tatu. Huo ni uongo. Msomaji, naomba Waebrania 6:13 Biblia nayo iseme nini?
Nipo.
Huo ni uongo. Kama unajua Mungu wako ana nafsi tatu, njoo ukae kwenye kiti hapa nikuonyeshe. Huo umedanganywa. Nisomee hiyo andiko.
Waebrania 6:13 maneno ya Mungu yanasema hivi.
Kama unajua unaenda dhehebu na inakufundisha Mungu wako ana nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo Biblia haijawahi kuwa nayo. Wewe beba Biblia yako mkabiliane, labda ni maneno yenu nyinyi. Soma hiyo andiko.
Anasema hivi, kwa maana Mungu
Soma. Kwa maana Mungu
alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa,
kwa sababu huyo Mungu hakuwa na mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, kwa
aliapa kwa nafsi yake.
yake ni nyingi, yake ni nyingi.
Ni moja, ni moja,
Anasema aliapa kwa nafsi,
nafsi yake
aliapa kwa nafsi.
yake,
Lakini watu wa madhehebu wanasema Mungu ana nafsi ngapi?
ana nafsi zake tatu.
Mshindwe.
Kwanza ukienda dhehebu utakuta unaabudu Mungu ana nafsi tatu, eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hebu njoo ukae kwenye Biblia, kwenye kiti hapa nikwambie. Kwa hiyo watu leo wanaabudu Mungu asiyejulikana. Msomaji, Mungu wa Biblia naye anasema namna gani?
Nipo.
Naomba Wakorinto wa kwanza 8:6. Na usiongeze, wewe soma hivyo hivyo, usiongeze. Wakorinto wa kwanza 8:6.
Wakorinto wa kwanza 8:6.
Mungu utatu mahali popote hayupo.
Pumzi ya Mungu inasema
Haya, twende usome.
hivi, lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja.
nani?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Nini? Mungu ni mmoja tu.
aliye Baba, aliye Baba.
Ati? Hapana, watu wa madhehebu wanasema ni Mungu Baba, Mwana na Roho.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Kumbe Mungu wa Biblia ni mmoja tu. Ni nani?
Baba,
Baba. Mungu wa Biblia ni mmoja tu. Nani?
Baba
Lakini Mungu wa watu wa madhehebu ni Baba, Mwana Huo ni uongo.
na Roho.
Huo ni uongo. Wala Biblia yote Mwanzo mpaka Ufunuo haina neno Utatu Mtakatifu. Hiyo muliipata kwa madhehebu, muko nayo. Hiyo muliipata kwa madhehebu, na ni maneno ya viongozi wa dini leo. Na mimi nakwambia mwisho unakuja, na uongo wote utaenda kuwekwa wazi, na wajumbe wa Mungu watasema ukweli, ukweli kama ulivyo. Msomaji, naomba Yohana 17:3.
Nipo.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele,
Na uzima wa milele,
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
ndiyo huu, wakujue wewe, wewe kuna Mungu wa pekee wa kweli mmoja, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Watu wa madhehebu wamebadilisha neno la Mungu, wakaweka Mungu asiyekuwepo kwenye Biblia. Mungu wa uongo anaitwa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wanavunja amri ya kwanza. Kama dhehebu yoyote unaijua iko na Mungu anaitwa Utatu Mtakatifu, mimi nakwambia unavunja amri ya kwanza na unaenda kanisani. Msomaji, lakini dunia haikuishia hapo.
Nipo.
Dunia ikavunja amri ya pili ya Mungu. Msomaji, naomba Kutoka 20:4 inasemaje amri ya pili?
Nipo. Inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Maliza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala nini,
wala wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia,
wala kilicho majini chini ya dunia.
usivisujudie.
Hata ukiishia hapo. Kwa hiyo Biblia inakataza uchongaji wa sanamu, lakini katika ulimwengu wa madhehebu, ulimwengu wa kidini, sanamu zinazidi kuchongwa. Na mimi nakushauri mkazi wa Vwawa, nisije nikakuzunguka, nikushauri wewe, ukiingia dhehebu yoyote na ukute sanamu humo zimechongwa, iwe ya mbao, iwe ya plastiki, iwe ya yoyote, toka hapo kwa usalama wa roho yako, toka hapo. Msomaji, naomba Kumbukumbu la Torati 4:15.
Ndipo
Torati 14 aya yake ya 4, sura ya 4 aya ya 15. Nisomee Kumbukumbu ya Torati.
inasema hivi, jihadharini nafsi zenu basi,
Mujihadhari nafsi zenu basi.
maana
Ndugu zangu, jihadharini basi nafsi zenu, kwa maana
hamkuona umbo la namna yoyote
hamkuona umbo la namna yoyote
siku ile Bwana aliposema nanyi katika kati ya moto,
aliposema nanyi kutoka kati ya moto,
msije mkajaribu nafsi zenu,
msije mkajiharibu nafsi zenu.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
Kumbe kuchonga sanamu Ni kuharibu nafsi. Kwa hiyo ukiona watu wanachonga sanamu, ni watu ambao wamejiharibu nafsi zao, ni watu ambao wamejiharibu nafsi zao. Maliza msomaji.
Naendelea kwa kusema hivi, mfano wa sura yoyote,
Mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume, mfano wa mwanamume au nani, mwanamke.
mfano wa mwanamume, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Kwa hiyo ukikuta sanamu ya kuchonga ya mwanamume au ya mwanamke, hiyo si kanisa ya Mungu, toka hapo. Hiyo nimemaliza, msomaji.
Ndipo
Lakini kuna kitu kingine ambapo ni mbaya juu ya ubaya, yaani ni mbaya mbaya sana, msomaji.
na
Naomba Ufunuo 14:9. Naomba Ufunuo 14:9.
Ufunuo 14:9
Kuna sanamu leo ni sanamu ya namna hii, na ninaomba mtu yeyote ukijipata katika sanamu ya design hii utoke, utoke. Huu ni wito wa kukutoka, kukutoa, kutoa, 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 utoke mahali hapo kama wewe unahitaji kweli kuokolewa. Soma hilo andiko 14:9 Ufunuo.
anasema hivi: na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu
akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata akasema kwa sauti kuu, nini?
mtu yeyote,
Mtu awaye yeyote,
mtu yeyote
mtu awaye yeyote
akimsujudu huyo mnyama
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
alafu huyo mtu akapokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake, huyo mtu naye
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye
pasipo huyo anaenda jikoni naye
atateswa kwa moto na kiberiti
atateswa kwa moto na kiberiti
mbele za malaika watakatifu
mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
na mbele za Mwana-Kondoo.
Kwa hiyo mtu huyo atakayemsujudia mnyama na sanamu yake. Kwa hiyo hii dunia iko na ibada ya mnyama, iko na ibada ya sanamu ya mnyama. Sasa kuna watu hawajui sanamu ya mnyama ni nini. Unajua kuna watu hawajui sanamu ya mnyama ni nini, na huenda wameenda katika madhehebu wakaendelea kufanya vitu huku wako katika sanamu ya mnyama, ni vile wamebakiza kuipokea, yaani wamebakiwa kutiwa muhuri na hiyo alama, yaani kawaweka katika alama hiyo. Ndio wameandaliwa, wameandaliwa furu kuja kuipokea, wameandaliwa kwa maandalizi ya kutosha kwenda kupokea sanamu ya mnyama. Msomaji, kwani sanamu ya mnyama ni nini?
Ndipo
Sanamu ya mnyama ni nini? Msomaji, naomba Mwanzo 32 aya yake ni ya pili na ya tatu na ya nne, twende usikie.
na
Hebu enda 32:1 Mwanzo, Kutoka 32:1. Naomba hiyo.
Kutoka 32:1.
Kutoka 32 twende 1.
Biblia inasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Sasa watu wana wa Israeli wakati wakitoka kule Misri, tunatafuta nini maana ya sanamu ya mnyama ili uweze kuepuka.
wakakusanyika.
Wakati watu walipokuwa wakitoka Misri, wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Musa aliitwa na Mungu kwenda juu mlimani, akapewa amri 10 za Mungu ambazo tunasoma, na sasa tuko ya pili. Ya pili nasema usichonge sanamu. Sasa leo watu wamechonga sanamu kwa namna nyingine, sio ya mbao tu, kwa mbao, lakini pia na kwa namna nyingine. Wamechonga sanamu kwa mbao, wamechonga sanamu kwa plastiki, lakini pia wakachonga sanamu kwa njia hii hapa ambayo nataka nikwambie. Watu walipoona Musa amechelewa kushuka mlimani, ni kama vile ambavyo watu wataona Yesu amechelewa Kushuka kutoka mbinguni. Watakapoona Yesu amechelewa, wataona ya kwamba maisha yanaweza kuendelea, naweza nikaendeleza kufungua biashara. Yesu ameshachelewa na dunia itakaa hivi hivi, hata siku ya kuja ya Yesu Kristo haitakuja. Mwisho wenyewe wanaotuambia hautakuja. Walipoona ya kwamba Musa amechelewa kukaa juu mlimani, kama jinsi ambavyo watu wataona ya kwamba Yesu amechelewa kushuka kutoka juu mbinguni, nini kitatokea? Twende.
Wakakusanyana wakamwendea Haruni.
Wakakusanyana wakamwendea nani?
Na Haruni wakamwambia
Ngoja kidogo. Wakakusanyana wakamwendea nani?
Haruni.
Haruni alikuwa ni nani? Haruni alikuwa ni kiongozi wa dini. Haruni alikuwa ni kuhani. Sasa kukusanyana na kumwendea Haruni, maana yake watu wataungana, watu wataungana katika dini, watu wataungana, kutakuwa na muungano katika dini. Na leo ndugu zangu, kama mnanisikiliza, makanisa na jumuiya zote za kidini zimeungana kuwa kitu kimoja, zimeungana kuwa kitu kimoja, na hiyo ni kutengeneza sanamu ya mnyama. Kwanza nisikilize ili unielewe. Makundi yote ya kidini kwa aina zake yako na misingi tofauti tofauti, wako na vitabu vyao. Utakuta kitabu hiki ni cha dhehebu hii, hiki kitabu cha dhehebu hii, na kitabu hii ni cha dhehebu hii, na zote hazielewani. Huyu hamwelewi huyu, huyu hamwelewi huyu, huyu anaponda huyu, huyu anapinga huyu, hawaelewani wote. Lakini unaambiwa wanaenda kuungana na kuwa dini moja. Dini moja ya dunia inakuja, na hii dini ni ya watu ambao wamekaa, viongozi wa dini mbalimbali wakatengeneza dini moja. Wewe ngoja, najua mnafikiri uasi sijui uko namna gani. Unajua uasi uko kwenye dini. Viongozi wa dini wamekusanyana wakatengeneza dini moja, wakawa na kiongozi wao mmoja, wanaita One World Religion, dini moja ya dunia mzima. Sasa hiyo inaitwa sanamu, hiyo inaitwa sanamu ya mnyama. Mnyama ni nani, msomaji? Naomba Danieli 7:17 nipatie hiyo. Ndugu zangu, watu wote duniani, nawaambieni ukweli, unaenda kulazimishwa kufanya ibada moja.
Danieli 7:17.
Ngojeni, tunakuja unielewe. Kuna dini moja inakuja, moja tu ya dunia mzima, moja. Sikia hiyo.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne, ukiona wanyama mahali popote inamaanisha nini?
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Asante. Kwa hiyo hii ni dini ambayo iko na ufalme juu yake, na ufalme huu ni ufalme wa nne wa dunia. Msomaji, soma aya ya 23 Danieli usikie.
Nipo. Danieli 7:23 anasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia,
Soma. Akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
juu ya dunia.
Kwa hiyo huyu mnyama wa nne anaenda kuchonga sanamu, anaenda kushawishi dini zote. Yaani anaenda, huyu mnyama wa nne anaenda kushawishiwa na kutengeneza sanamu. Anaenda kutumia makanisa kutengeneza sanamu. Msomaji, wacha tuangalie hii nayo, wacha tuwasaidie watu waelewe.
Safi. Na
Tunaposema sanamu ya mnyama, wewe wacha watu wakuwe bize na biashara, wacha watu wakuwe bize na biashara. Sikia, dini moja ya dunia inaenda kuja, na nitakwambia itakuwa na ibada moja dunia mzima kote, kutakuwa na ibada moja. Ndipo Mungu akatoa onyo, mtu yeyote atakayesujudu hiyo sanamu na huyo mnyama jikoni, anaenda kuchoma moto, anaenda kuchoma moto. Msomaji, utawala huu wa nne wa dunia unaitwaje?
nipo.
Naomba Yohana 11:44 48. Yohana 11:48, nipatie hiyo andiko.
Yohana 11:48. Pumzi ya Mungu inasema hivi, tukimwacha hivi,
Ehe. Tukimwacha hivi,
tukimwacha hivi, watu wote watamwamini,
utawala huu wa nne wa dunia unaitwaje? Watu wote watamwamini. Halafu ati kumbe utawala wa nne unaitwa utawala wa
na Warumi, na Warumi, Warumi, Warumi.
utawala huu unaenda kutengeneza sanamu kwa watu na wataambiwa waiabudu sanamu, muungano wa kanisa, dini ya uongo. Na dini hii itakuwa na ibada moja, ibada ambayo italazimishwa. Msomaji, naomba Danieli 7:25.
Ndipo
Sikia hiyo, Danieli 7:25. Ibada hii itaenda kubadilishwa. Hii ibada ambayo unaona saa hii mtu anaenda, mwingine Ijumaa, mwingine Jumamosi, mwingine anaenda Jumapili. Wewe ngoja hiyo Ijumaa, hiyo Jumamosi, hiyo hamtakuja kuziona, zitalazimishwa, zitafutwa hapa duniani, zitafutwa. Sikia, naenda kupitishwa ya Jumapili peke yake. Sikia hiyo nayo.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyu mnyama anaenda kunena maneno kinyume cha Mungu, naye huyu mnyama
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye
alafu naye
ataazimu kubadili majira na sheria,
ataazimu kubadili nini?
majira na sheria ndiyo
Sheria ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo sheria ya Mungu itabadilika.
itabadilishwa,
Kwa hiyo palipo na usiwe na miungu mingine ila mimi, amri ya kwanza, si ndio?
ndiyo,
Si inasema usiwe na miungu mingine, itabadilishwa iweje?
ndiyo,
Hiyo usiwe na miungu mingine ikibadilishwa itakuwaje?
uwe na miungu mingine,
Uwe na miungu mingine. Halafu mahali pa amri ya pili, Mungu aliposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wewe utaambiwa ufanyeje?
ufanye sanamu,
Na utachonga sanamu hii ya dini. Na mahali inayofuata inasema usitaje ule jina la Bwana Mungu wako, wewe utaambiwa ufanyeje?
utaje.
Na mahali ambapo ni amri ya nne inayoamuru watu wafanye ibada siku ya Sabato, yaani Jumamosi, wataambiwa wasali wapi?
Jumapili.
Hiyo jipange nayo, hiyo jipange nayo. Na Jumapili hata si siku ya ibada, unajua ni ya kazi, unajua ni siku ya kwenda kazi shambani. Haya maduka yote mngekuwa mnafungua Jumapili, kweli kabisa. Kama unataka hiyo, kuja kaa hapa niulize swali hapa hapa, na usifikiri nimekutukana, mimi sijakutukana. Siku ya kwanza ya juma ambao Yesu alifufuka, Jumapili, sio siku ya ibada hiyo, hata sizunguki, na usije ukanichukulia vibaya. Ninaomba watoto mko hapo mnisamahani kidogo, mtaniharibia hiyo, sawa? Tulie. Hiyo tu ijulikane hivyo. Msomaji, wacha niseme kitu alafu nitoe ushahidi, maana usipotoa ushahidi wewe utakuwa muongo.
Ndipo
Sasa ninaomba Marko 16:9 usikie hiyo.
Marko 16:9.
Kitabu cha Marko, siku Yesu aliyofufuka inaitwa Jumapili, sio siku ya ibada. Wacha niwaambie tena, nitaikazia hii, nisomee hiyo.
Marko 16:9 Biblia inasema hivi,
Ehe, naye
naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
alipofufuka alfajiri Jumapili. Ehe.
alimtokea kwanza Mariamu Magdalene.
Kwa hiyo Yesu alipofufuka Jumapili alimtokea kwanza Mariamu Magdalene. Soma 12.
Anasema hivi,
Baada ya kumtokea Magdalene ilikuwaje?
baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwa wanafunzi wake, ana sura nyingine.
ana sura nyingine,
Hao wanafunzi wa Yesu
nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba,
hapana, walikuwa wanaenda kanisani.
walikuwa wakishika njia kwenda shamba, kwenda shamba,
Soma kanisani, si wanawahi misa asubuhi?
kwenda shamba siku ya Jumapili,
Na kumbe Biblia inasema Jumapili watu washike njia waende wapi?
shambani, kazini,
Lakini leo wanashika njia kwenda wapi?
ibadani.
Siku ya ibada ni gani? Kutoka 28. Ukiwa nataka swali kuja kaa hapa, uwanja ni mpana. Siku ya ibada ambayo Mungu anaitaka tena ni amri.
Ya 4 katika amri 10 wanadamu wamebadilisha. Mwisho unakuja. Tubu saa hii nakwambia, soma
Ikumbuke siku ya Sabato,
Kutoka 28, Biblia inaniambia ikumbuke siku ya,
siku ya Sabato uitakase.
kumbuka siku ya Sabato uitakase. Twende siku sita nini?
Siku sita, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini nini?
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako,
Ni lakini siku ya saba ni
Sabato ya Bwana Mungu wako.
kuna watu, ninaomba kama uko hapa wewe ni kundi hiyo, uje ukae hapa. Kama uko hapa, ninaenda kutaja kundi ya watu na unafundishaga hivyo, na wewe hata uwe ni kiongozi wa dini fulani, maadamu sio vita, wewe njoo ukae hapa. Hatushindani kwa ngumi, tunashindana kimaandiko, kwa hoja, si ndio? Kwa hiyo utakuja hapa, ni kwa amani tu.
Kabisa.
Sasa iko hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase, si ni amri ya Mungu?
Ndio,
Na siku ya Sabato ni Jumamosi, si ndio?
ndio,
Sasa nataka nikuulize swali. Kama wewe ni kiongozi wa dini ama wewe ni muumini wa dini ama ni mfuasi wa dini dhehebu yoyote, huwa unafundisha Sabato iliishia msalabani, njoo hapa nikwambie huo ni uongo. Njoo nikuthibitishie hicho. Huo ni uongo na ni uongo kabisa. Kama unaambiwaka Sabato iliishia msalabani, pole na ulidanganya. Msomaji, wacha nikuonyeshe kwanza Yesu unasemaje kuhusu Sabato?
ndipo
Marko 2:27. Twende hapo.
akawaambia,
Ninaomba kama kuna mtu hapo na swali, kiti kiko hapa, haraka sana wewe njoo hapa. Njoo hapa uulize. Soma hilo andiko. Nini?
Sabato, Sabato, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato. Sabato ndugu zangu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Si mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini leo viongozi wa dini wanasema Sabato iliishia msalabani. Kama Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na Sabato iliishia msalabani, basi na wanadamu nao wangeishia msalabani. Weka hapo wote. Sasa tunaona watu kwa nini wapo. Maana Sabato, popote unapomwona mwanadamu inatakikana uone na Sabato hapo. Msomaji, naomba Waebrania 4:9.
Ndipo
4:9 na 10.
basi
Wanadamu wamebadilisha amri ya Mungu kuitoa kwenye Sabato, siku ya ibada. Saa hii Jumapili ukikuja hii maduka yote watu mnafunga. Mnafunga nini? Nendeni shamba Jumapili. Njoni muuze. Siku ya ibada sio hiyo. Mumedanganywa ndugu zangu. Na mimi niko hapa nawasaidia. Sio kafikiri na kutukana, hapana. Ukweli tu, kama unaweza kaa hapa niulize, nitajibu tena, nitatoa kwa hoja, nitakuwekea hapa tu. Unaenda ibada Jumapili na Jumamosi huko hapa. Pole sana. Labda utafute Biblia nyingine kando na hii. Lakini kama Biblia mko nayo, endeni msome upya. Hiyo mlidanganya. Endeni msome upya, pitia tena, rudia tena, hapo ulidanganyika. Na si wewe tu, kiongozi wa dini na yeye yuko humo ndani. Wote wamedanganywa. Sasa msomaji, Yesu anasema, hebu naomba Waebrania 4:9 nisomee hiyo andiko.
ndipo basi imesalia raha ya Sabato,
Basi imesalia raha ya Sabato kwa basi
basi imesalia raha ya Sabato, imesalia raha ya Sabato,
maana ya imesalia, maana yake imebakia. Sasa wewe unaniambia iliishia msalabani wapi?
imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Kumbe kwa watu wa Mungu kuna raha ya nini?
ya Sabato,
Wasiokuwa na Mungu hawana raha ya nini?
ya Sabato,
Lakini kwa watu wa Mungu kuna raha ya nini?
ya Sabato.
Soma 10.
Anasema hivi, Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
Yeyote aliyeingia katika raha ya Sabato
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile nani?
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Na iliishia msalabani kwa maandiko hiyo.
Hapana, hapana,
Endeni mubadilishe, endeni musome upya, endeni ndugu zangu musome upya. Hiyo penyewe mlidanganyika, mmedanganyika, mmedanganyika. Msomaji,
nipo.
ninaomba 6:10 Yeremia. Unajua kuna hivi, kuna watu huwa wanasema ukiwaambia makosa walioyafanya na wamedanganywa ndio, alafu wanasema umewatukana. Naomba 6:10 Yeremia. Biblia inaniambia nisemeje? Twende usikie.
Niseme na nani na kushuhudia
Ilifikia hatua nabii Yeremia akaanza kuuliza swali, ndugu zangu, niseme na nani ili watu waelewe
wapate kusikia?
naweze kusikia?
Tazama, tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama nini? Masikio yao hayakutahiriwa kujua ukweli,
wala hawawezi kusikiliza.
hawawezi kusikia.
Tazama, tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Nini? Nini? Neno la Mungu. Kuna wakati wanadamu walikuwa wakihubiriwa kipindi cha Yeremia, wanasema wametukana. Sasa mimi nakwambia ndugu zangu, ibada ya Jumapili haipo kwenye Biblia.
Na
Hiyo inaitwa ibada ya kupunga Bwana, imewekwa na wanadamu. Kama uko na swali kaa hapo. Hapa unaweza ukakaa ukatuuliza swali, tutaweza kujibu. Naomba kama kuna mtu ana swali basi aje akae hapo. Hapa. Hapa kuna kiti, utakaa utaweza kuuliza swali, kusoma Biblia tutaweza kujibu. Kwa hiyo kama uko na swali hapa hivi, uwe na amani kabisa, uwe huru. Sasa msomaji,
ndipo.
Wacha tuendelee. Kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Naombeni mnisikilize tafadhali. Nikiwa naenda kuhitimisha, iko hivi. Ninawashaurini ndugu zangu, yeyote anayenisikiliza hivi, kabla hujaenda imani yoyote leo, kabla hujanyanyua mguu kwenda kanisa yoyote leo, jiulize kwanza hivi, wangekuwepo manabii wa Mungu, manabii kama Musa, manabii kama Ezekieli, manabii kama Yesu, swali, angeenda hapo unapoenda? Angeenda hapo unapoenda? Msomaji, naomba Yakobo 5:10 nisomee hiyo.
Nipo.
Ndugu zangu, kabla hujaenda mahali popote, jiulize kwanza, ni nabii gani tena aliwahi kutokea katika Biblia alikuwa wa imani kama hii yako? Twende usome.
Ndugu, twaeni manabii walionena kwa jina la Bwana
Ndugu, wachukueni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano.
wawe mfano, wawe mfano.
Aishia hapo, wawe mfano. Jifunzeni kwa manabii, jifunzeni kwa mitume wa Yesu. Walifanya ibada namna gani? Walifanya ibada namna gani? Unafikiri ni kama leo hii kinachoendelea hivi vituko viko kwa madhehebu? Unaenda leo, si ni vituko hivyo? Watu leo mahali pa ibada wamegeuza kuwa uwanja wa disco. Ni asubuhi mpaka jioni, chezea Yesu, chezea, bariki, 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 nikubariki, nikukatika tu, viuno tu, viuno tu, eti wanaimbia Yesu.
Bariki, bariki.
Unafikiri nabii gani angekuja leo angefanya haya mnafanya huko? Si anawashangaa sema watu wangu wamekuwaje? Hebu naomba Isaya 56:10. Yeremia 56. Yeremia 56. Unajua Mungu mpaka anasema kwa kweli watu wangu ni kondoo bububu wamepotea. Wewe unafikiri, soma hiyo andiko,
Watu wangu wamekuwa kondoo
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
waliopotea. Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao,
Watu gani? Watu gani? Kumbe wanaopoteza kondoo ni wachungaji.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wachungaji wao wamewapoteza. Maliza.
Tena kwa kusema hivi, Wamepotosha milimani,
Wamewapotosha milimani,
wamekwenda toka mlima hata mlima,
wametoka mlima mpaka mlima,
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamesahau nini? Mahali pa sabato ya kupumzika wameisahau, wameweka Jumapili. Acha nikwambie, labda hii Biblia hii mimi nakwambia, labda ukaandike nyingine leo, lakini hii nasoma hapa haina ibada ya Jumapili, haina. Wewe utoke tu hapo uje utuletee mmoja aliwahi fanya hivyo hapo. Weka hapo kwenye kiti. Na sikutukani, mimi nakwambia ukweli. Ni vile tu watu wamekataa ukweli leo, masikio yamegoma kusikia. Lakini hakuna ibada ya Ijumaa humo ndani kwenye hiyo kitabu. Hakuna ibada ya Jumapili kwenye hiyo Biblia huko ndani. Hiyo badilisheni. Hiyo badilisheni. Msomaji,
Ndipo
lazima ufuate nyayo za mitume. Hebu naomba Petro wa pili sura yake ni ya pili, sura yake ya 3 aya ya kwanza. Nisomee hiyo.
Petro wa pili 3
Petro wa pili 3:1.
anasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi.
Wapenzi, waraka huu mimi nasema tena jamani, mimi naitwa Paulo Malosha. Malosha nasema tena jamani, maneno haya ni siku ya pili nikiwa hapa. Nawaambia tena waraka huu ni wa pili kuandikia. Twende.
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi
Katika zote mbili nataka niwafungue akili zenu ziwe safi, ili niwakumbushe
kwa kuwakumbusha pate kuyakumbuka yale
mupate kuyakumbuka, mupate kukumbuka, mupate kukumbuka nini? Yale nini?
maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu.
Maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu.
Watakatifu.
Kwani manabii watakatifu walisemaje? Naomba Ezekieli 20:20 nipatie hiyo.
Ezekieli 20:20.
Ezekieli 20:20. Ezekieli ni nabii. Swali, leo angekuja angeenda wapi? Kusali wapi? Unajua kuna imani leo mko nazo ni zenu nyinyi peke yenu, mmezianzisha nyinyi za kwenu peke yako, hata Biblia izijui. Soma hiyo
Ezekieli 20:20 inasema hivi:
20:20 Ezekiel, twende.
zitakaseni, zitakaseni sabato zangu, sabato zangu,
Zitakaseni, zitakaseni nini? Ezekieli anasema tutakase nini?
zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, na ninyi, na ninyi.
Ziweje? Kati ya mimi na watakase nini?
Sabato
Lakini leo watu wameifanya takatifu siku ya kwanza ya juu.
Jumapili
Ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
na Juni
Msiba. Wewe unaambiwa utakase ya saba, wewe uko na ya kwanza asubuhi, wakati wenzako wakienda shamba kwenye Biblia, wewe uko na unawahi misa ya kwanza. Wewe unafikiri wote mtaenda mbingu moja? Naomba mtu mmoja niulize, mbingu aliyoenda Musa na wewe utaingia hapo kweli? Mbinguni walikoenda watakatifu na imani yao, wewe na imani yako utafika hapo kweli? Kwa hiyo ibada uko nayo kanisani, unaenda kama unaenda kutembea, dakika 20 umerudi nyumbani, unakaa ni kukatika tu, bariki bariki. Na wengine nao wanaimba nyimbo za ajabu, utasikia kule kwa baba kule kuna choo, kuna nini,
kule kuna Pepsi baridi
juisi baridi, kuna nyama choma.
kule kule,
Wapi? Kwa Mungu kuna nyama choma?
eti
Ulizipeleka wewe? Labda hiyo itakuwa ni baa, sio mbingu. Kwa hiyo lazima msomaji, naomba 69:12 Zaburi, Biblia inasemaje?
ndipo
Sio kila nyimbo zinazoimbwa leo ni nyimbo ambazo kwanza ni sawa. Hapana, zingine ni Biblia hata haizitambui. 69:12 Zaburi nipatie.
69:12 Zaburi,
Na kama uko na swali kaa hapa, viti viko vitatu.
usiogope.
Usiogope. Wewe njoo uulize hapa.
Waketie langoni,
Waketio langoni,
Waketio langoni
waketio langoni unisema ati
hunisema, na nyimbo za walevi, na nyimbo za walevi, za walevi hunidhihaki, za walevi, za walevi hunidhihaki.
nyimbo za nyimbo, wewe nyimbo za wanafanya nini? Kumbe kuna nyimbo zingine Mungu akiona haoni kama ni nyimbo za dini, anaona ni nyimbo za walevi, ni nyimbo za walevi, hazijulikani zinaanzia wapi, hata maana hazina.
Naam.
Mfano naimba unamwambia Mungu mbinguni kuna nyama choma, hiyo ni nyimbo ya nini?
Yawe, yawe,
Yawe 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 yawe, hiyo ni nini?
yawe,
Nyimbo za ajabu. Shetani akija, shetani akija, sote tupo tayari.
akija tayari,
Shetani akija, sote tupo tayari.
tayari, yaga
Pande zote tunakanyaga kanyaga kanya. Wanakanyaga nani?
shetani.
Uliwahi ona siku moja amekanyaga?
Hapana.
Si hata hiyo ni maneno ya watu, eti wanaambiwa leo hata shetani watu, unajua ukishindwa kumjua Mungu hautajua na shetani. Wanaambiwa shetani ni mweusi, shetani ni mwekundu, shetani ana mapembe. Nayo Biblia inasemaje? Eti mapembe. Labda uwe ulimuotesha wewe. Sikiliza, naomba Wakorintho wa pili, naomba 2:11 nipatie hiyo.
Wakorintho wa pili 2:11
11 12, samahani.
anasema hivi,
11 12. Eti shetani ana mapembe. Ana mapembe mwekundu, anakaaga kwenye moto. Moto gani saa hii? Hebu nisomee hilo andiko. Shetani.
shetani asije kupanga kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Kwa nini? Hatukosi kuzijua fikra zake. Maliza.
Endelea kwa kusema 12. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya Injili,
Basi Wakorintho wa kwanza 2:11, naomba hiyo samahani.
Wakorintho wa kwanza 2:11,
Twende, wala si ajabu.
Wakorintho wa pili 11:14,
11 14, hapo hapo maliza.
anasema hivi,
Wala si maana
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
malaika wa nuru anakaaga kwenye moto, ana mapembe.
Hapana, hapana,
Si alikuwaga malaika?
ndiyo,
Aliota lini mapembe? Watu wako na sura ya shetani, shetani ambaye hata Biblia haimjui. Shetani kwanza. Sura ya Mungu, Mungu ambaye hata Biblia haimjui. Wewe unasema Mungu ni utatu mtakatifu. Nimewaambia, mahali popote ukiingia sehemu yoyote ukasikia viongozi wa hapo anafundisha Mungu ana nafsi tatu, kuna fumbo la utatu mtakatifu, huo ni uongo. Weka hapa kwenye Biblia uone. Hapa hapa Utatu mtakatifu kwa Biblia, weka hapa utaona. Mungu ana nafsi tatu, huo ni uongo. Sasa wacha nisikie kama kuna mtu ana swali. Kama uko na swali yoyote ya dini, kaa hapo.
karibu
Karibu hapo tunamalizia alafu tuende zetu. Ndugu zangu, wakati ni wa mwisho tunaoishi kwao. Jihadharini, jihadharini, jihadharini na kile mnachosikia na kile mnachoamini. Msomaji, naomba Timotheo wa kwanza ile moja tusaidie watu.
ndipo.
Jihadharini, muwe makini. Unajua watu wanafikiri wezi tu wale wanaopatikana mtaani ndio wabaya. Hapana, ngoja nikuonyeshe kitu. Soma hiyo andiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho ananena waziwazi ya kwamba nini?
nyakati za mwisho,
Hizi nyakati za mwisho ambazo tupo,
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani nini?
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani
Na kwa hiyo watu watasikiliza mafundisho ya, kwa hiyo mashetani yatakuwa yanafundisha
yanafundisha makanisani.
ya. Unasikiliza sermon mahubiri tangu unaingia ibada mpaka mwisho, unafikiri unasikiliza ya Mungu na kumbe ni ya shetani. Shetani yuko katika tuition, anatoa watu mafundisho.
Jihadharini ndugu zangu, uovu na uasi katika dini wa leo ni umeshamiri kwa kiasi kikubwa. Kule kumejaa michango, kumejaa sadaka, kumejaa kupanda mbegu. Msomaji 2:2 Ufunuo, kumejaa kupanda mbegu, michango, sijui nini nini, mafuta ya upako, sijui nini nini, kila kitu cha mara lete udongo.
Nipo. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya
Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako na ya kuwa nini.
kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kumbe kanisa linaambiwa lisichukuliane na watu wabaya. Alafu
Anasema tena tena, umewajaribu wale wajiitao mitume,
tena nini? Wale wanaoitwa mitume leo wamekaa makanisani, wajaribuni.
nao sio.
Na kumbe, na niwaambie sio kama unafikiri kuna mtume huko, si mtume nani, si mtume nani, si nabii nani, na wengine mwalimu.
Naam,
Kuna watu wanajiita mpaka nabii mkuu. Nabii?
nabii mkuu, nabii mkuu,
Nabii? Wacha nikuulize kwa Biblia.
ndio,
Wacha tusome kwa Biblia, nabii mkuu ni nani?
ndio,
Unajua leo hii kila mtu anataka ukuu. Yaani alipoona kuna manabii wengine, yeye akataka awe mkuu wao, akajiita nabii.
ndio kabisa, nabii mkuu.
Naomba Luka 7:16. Ngoja tuwatafute.
Luka 7:16
Watu wanajiita mpaka nabii mkuu. Nabii mkuu unafikiri ni nini? Sikia usome.
anasema hivi, oh,
Mafuta ya upako, sijui vitambaa vya upako, chumvi ya upako.
chumvi ya upako, ibada ya kukomboa nyayo.
Watu wanaenda kanisani kama wameenda kwa waganga, wanaenda kukomboa nyayo.
Anasema
Mwingine anasema nimeibiwa nyota. Nani alikuibia? Hebu nisomee hiyo andiko.
hivi, hofu ikawashika wote,
Hofu ikawashika wote manabii wakuu, sikia usikie.
wakamtukuza Mungu
Wakamtukuza Mungu.
wakisema,
Nini? Nani huyo?
nabii mkuu,
Wakisema nabii mkuu,
nabii mkuu ametokea kwetu.
na kumbe ni nani huyo?
Ni Yesu
Kumbe Yesu ndiye nabii.
mkuu.
Lakini leo unashangaa Tanzania unaambiwa kuna nabii mkuu. Wewe huoni kama ni matatizo?
Ni uongo.
Nabii mkuu maana yake ni Yesu mwingine tena amepatikana. 24:24 Mathayo. 24:24 Mathayo. Eti nabii mkuu ametokea.
Anasema hivi,
Uko na nabii mkuu saa hii. Pole sana. Maliza hiyo andiko.
kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Kwa maana watatokea mayesu wa
wa uongo,
kazi yao ni nini? Maliza. Nao
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
watatoa ishara kubwa na maajabu. Leo wameponya, utasikia nimeponywa. Mwingine nimepokea sijui nini nini. Mwingine nimepokea, utapokea magari, nimepokea, utapokea nini nini, utapokea. Hiyo ndio imejaa leo. Hiyo ndio injili iliyoko makanisani. Sio hiyo. Hiyo sio injili, hiyo inaitwa injili mgeni. Changamkeni.
Nakwambia mwakani mwezi kama huu utakuwa na watoto mapacha.
Amina. Mtu anaambiwa anasema amina, napokea.
Amina.
Chungeni sana kwa ndugu zangu. Chungeni na muwe na tahadhari. Na Mungu awasaidie. Dunia hii inafika mwisho. Na mimi kwa kweli sipendezwi niweze kuendelea, ninatamani niweze kuishia hapa kwa sababu hata usiku umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ninatamani tuweze kuishia hapa. Wakati huu ni wa kila mtu amtafute Mungu. Chukua Biblia yako, anza kusoma mwenyewe. Waongo ni wengi. Haya, nitaje namba kwa wale ambao watahitaji kuniuliza swali hata kwa simu. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji kuja kuungana na sisi katika ibada, ninaweza nikaelekeza tunapatikana wapi, pa kuabudia ni wapi. Haya, namba yetu ni 0742 57 61 na mwisho 70. 0742 57 61 na mwisho 70. Utaweza kuuliza swali ama katika majifunzo mengine. Tunaabudia wapi? Sisi tunapatikana huko chini, sijui niseme wapi, mpakani. Mpakani huko kuna mahali kuna shule ya sekondari Ilasi. Sasa kuna chuo kimefungwa hapo. Ukiuliza tu pale wanapoabudia Wasabato ni wapi, watakuonesha hapo, utaweza kutufikia. Karibuni sana ndugu zangu, tunawapenda. Nyakati hizi ni za mwisho, tuweze kuendelea kujifunza yaliyo mapenzi ya Mungu. Na mtusamehe sana ikiwa kuna namna yoyote, neno lolote ambalo tumetamka likawa ni baya kwako. Mimi nakusihi, kama ni neno la Mungu litii, ili usiendelee kuumia na kujikuta ya kwamba uko katika upande mbaya. Tii neno la Mungu na Mungu akubariki sana. Karibuni siku nyingine kama tutakuwa hapa, maana tutarudi tena, na mara nyingi tumekuwa hapa jioni, tukimaliza hapa tutahama twende mahali pengine. Karibuni sana, hata siku ya kesho karibuni sana. Kwa neema ya Bwana tunaweza tukawa hapa jioni. Kwa hiyo kama Mungu akitujalia tutaweza kuwa hapa. Na mtumishi John Sokoine, nafikiri kwamba sasa uje uchukue usukani, hapo unaweza kuwaaga watu na kuomba. Karibu sana.
Asante. Wapendwa mliokuwa hapa, Mungu awabariki sana, na wote ambao mmesikiliza maneno haya mwende mkayafanyie kazi. Ni mwisho kweli wa dunia umefika, sio mchezo wala sio utani. Usije ukaweka tumaini kwa mchungaji wako yoyote, wala usije ukasema mimi ni wa mchungaji fulani au mimi kanisa letu ni fulani. Chukua Biblia yako uweze kujua ukweli na kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwako wakati huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Karibu tuombe.
Basi tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu unayetupenda, tunakabidhi mji huu mikononi mwako. Kuna ujumbe ambao umetutuma kwao nasi tumewafikishia. Tunaomba kila neno ambalo Baba tumeweza kulinena likaweze kuwa mbegu njema katika mioyo ya watoto wako. Kila mmoja aliyesikia mujalie kutubu na kurejea katika njia yako, akishika sheria, akishika kanuni, akishika maagizo yako. Lakini tunazidi kuomba amani kwa ajili ya watoto wako, hasa ile amani ya kweli itokayo kwako peke yako. Tunaomba Baba utusaidie. Bariki kila mtu anayesikia. Lakini pia kuna ndugu ambao wametupatia hata tuweze kuweza kusimama hapa na kuweza kuhubiri, nao tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwatumia kutoa nafasi kwa ajili ya neno lako, ili Baba watoto wako wakaende kuendelea kutangaza kweli yako, na watoto wako waendelee kukupa nafasi wewe. Msaidie kila mmoja ambaye ameendelea kusikia sauti hii aweze kufanya toba, maana wakati ni wa mwisho, tena umekaribia. Kila mmoja Babu, msaidie kila mmoja kwa nafasi yake, na umjalie Roho wako mwema, uwavute kwako kwa upendo. Neema yako itutoshe sisi sote, tuandae kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili, maana dunia hii inafika mwisho. Baba, asante kwa kuwa utakuwa pamoja na kila mmoja wetu. Neema yako, amani zitokazo kwako na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja na watoto wako, maana tumeomba maombi haya katika patakatifu pako mbinguni kwa imani, tukisadiki ya kuwa utatenda katika jina pekee, jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Amina, amina, amina. Jamani, Mungu awabariki sana. Ninawaomba kama siku nyingine utatupata mahali popote, basi usisite. Na wakati mwingine tunakaribisha watu hapa waweze kuuliza maswali, usituogope. Unaweza ukauliza swali wala hakuna shida, mada ni kujifunza, tunawakaribisha. Tunachoamini ni kimoja, ukiwa na imani ya kweli ni lazima uanze kwanza uelewe unachokiamini, alafu ndipo ukifanye.
Wacha kufanya tu huku uelewe, itakuwa ni changamoto. Bwana awabariki sana. Karibuni sana. Tuko kule karibu na Ilasi Sekondari, kuna chuo ambacho kimefungwa, ndiko ambapo tunafanyia ibada. Mimi ni wenu, naitwa Paulo Marosha, niko na mtumishi wa Mungu John Sokoine. Sisi wawili tunaamini ya kwamba kwa neema ya Bwana, Bwana atatusaidia, tutaendelea kuwaletea masomo na masomo hapa hapa Vwawa. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Karibuni sana.
Amina.
Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache